Kwa taarifa hiyo, tukiendelea mbele ni kwamba mwanaharakati kunradhi na mgombea wa urais Reuben Kigame amewasilisha kesi mahakamani dhidi ya waziri wa usalama Kipchumba Murkomen, Inspekta Jenerali Douglas Kanja na mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin kwa ukiukaji wa haki za kibinadamu kufuatia maandamano ya Gen Z katikati ya Juni mwaka 2024 na Julai mwaka 2025. Kagame anadai kuwa maafisa hao walihusika katika mauaji, utekaji nyara na mateso ya waandamanaji waliokuwa wakipinga ushuru wa juu, ukosefu wa ajira na ufisadi. Anataka ushahidi wote wa polisi kama video za CCTV, ripoti za risasi na uchunguzi wa vifo utolewe pamoja na ulinzi kwa mashahidi.
We file this case so that this matter can be escalated to the international community. And I hope that envoys receiving this, that international media and all that are concerned with what has been happening in Kenya will escalate this so that the whole world knows that Kenya has become a police state that kills its citizens, abducts them, tortures them, and then charges the young people for terrorism. We have seen police arrest innocent Kenyans simply asking for accountability, pull them like they did Albert Ojwang from his home in South Nyanza, bring him more than 300 kilometers to Nairobi, kill him, and then lie that he killed himself.
Twamshukuru sana ndugu yetu Daktari Reuben Kigame kwa kuchukua hatua hii ambayo ni kama hatua ya desperate action, lakini kwa niaba ya Wakenya walioteseka wakiwa wengi, ambao imefikia wakati ambapo haki imekwenda kutopatikana.